Kolabo ya Harmonize na Rude Boy, mimi naweza nikasema sio kolabo mbaya, lakini ile ni kolabo ya kama ukiangalia ukubwa wake ni East Africa. Kwangu mimi hii ni kolabo kubwa isiyokuwa na manufaa,
Kolabo kubwa.
Isiyokuwa na manufaa.
Eh bwana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena tuna break na exclusive interview. Tuko na mshikaji wetu wa maana kabisa ambaye siku zote tumekuwa tukizungumza naye, lakini kwa muda mrefu hatukupata nafasi ya kuzungumza naye. Leo tuko naye hapa ni Mr Pimbi, na hapa ni nyumbani kabisa kwa Mr Pimbi, tunapiga naye story. Eh bana, mambo vipi?
Mambo safi, good good kabisa.
Kwema?
Miaka mingi ndugu yangu.
Eh, kweli muda mrefu sana hajazungumza.
Mpalla imetumisi kwa miaka mingi sana na sio miaka, miezi. Miezi mingi sana, lakini mashabiki wametumisi wa Mpalla Updates.
Moja ya comment wakasema kwamba Mpalla mtafute Pimbi kwa sababu Pimbi ni muasi, kamuasi Konde Boy.
Ile bidi nicheke kwa cheko la kutoka kwenye roho. Pimbi ni Kamwasi nani?
Muasi. Konde Boy.
Mimi nimeletwa duniani kwa ajili ya kuishi, kuvaa, kula, kumwabudu Mungu, kutafuta hela. Hivyo vitu vikimisi huwezi kuwa rafiki yangu.
Kwa hiyo Konde Gang kule njaa kali.
Mimi sijasema njaa kali. Ila ukipishana na mimi kwenye misingi yangu ya utafutaji, hatuwezi kuwa na ushikaji wala hatuwezi kuwa na ukaribu. Sasa na wewe Mpalla, wewe hapo upo katika maisha haya au uko hapa duniani kwa ajili ya kutafuta. Mwisho wa siku riziki zako ziende sawa, upate riziki na mipango yako iende sawa. Akitokea mtu anafelisha mipango yako au hakufikishi katika mipango yako, wewe huwezi kuwa karibu naye.
Okay.
Na wala huwezi kulaumiwa kwa kutokuwa karibu naye.
Kwa hiyo Mr Pimbi, this time unamkosoa Harmonize, unasema kwamba wewe unaongea fact, kuna ukweli, unaongea ukweli. Kama ni nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Na umekuwa ukimkosoa saizi sana Harmonize. Ni kwa sababu mmekosana katika misingi ya kibiashara ama una chuki binafsi tu ndio maana umeanza kuyaona mapungufu ya Harmonize?
Hatuko sawa kwenye misingi ya kibiashara. Mimi na Harmonize tumepishana kwenye misingi ya kibiashara. Hii nakupa wewe, sijampa mtu yoyote. Mimi na Konde tumepishana kwenye misingi ya kibiashara. Si umeelewa? Kwa hivyo mimi siwezi kuendelea kumchekea mtu wakati naona kibiashara kwangu mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo ukipishana na mimi, kwa sababu kilichotuunganisha ni nini? Ni biashara. Kilichonikutanisha mimi na Konde ni biashara. Kwa hiyo kama ile biashara inakufa au inakuwa haipo au mtu unaona anaanza shortcut nyingi, sisi hatuongei na wewe, tunafanya vitendo.
Sawa. Tuachane na tofauti zako wewe za Harmonize kibiashara. Of course hao ni mambo ambayo mnajuana, labda kama mlisaini mikataba vitu kama hivyo mnajuana huko. Hebu tuzungumzie mziki ambao Mr Pimbi siku zote umekuwa ukijifafanua, ukijitambulisha kwamba ni mtu ambaye unachambua mziki na lifestyle ya wasanii. So tumeona kolabo kubwa sana hapa. Harmonize Rude Boy ni kolabo kubwa sana, au sio? Lakini watu wategemea kwamba itakuwa ni moja ya kolabo kubwa ambayo inaweza ikapokelewa kiukubwa Afrika nzima, ikawa ni labda ni tobo la Harmonize kumpeleka hatua moja kwenda nyingine, lakini tuna ile ni collab ambayo imeishia hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Sidhani hata kama Niger tu pale imefanya vizuri. Unaizungumziaje?
Iko hivi, watu wanashindwa kuelewa vitu. Unajua kolabo ya Konde sio mbaya, wala huwezi ukazungumza ukasema kwamba ni moja ya kolabo mbaya, ila isipokuwa ukija in terms of business sio kolabo nzuri, kwa sababu yule Rude Boy wale wameshatoka kwenye market ya muziki, si umeelewa? Kuna vijana wa sasa hivi wanafanya vizuri ambao ndo wako kwenye market. Kwa I think yeye alikuwa na uwezo wa kuwatafuta, hata sio lazima unajua biashara ya muziki sio lazima umtafute msanii mkubwa sana ndio ufanye naye kolabo. Msanii mwingine unakuta tayari ameshakuwa kwenye soko, ameshapotea kwenye soko, ukifanya naye mshtuko unakuwa sio mkubwa. So what I see ni kwamba yeye Konde alitakiwa kutafuta hata ambaye ni chipkizi, ambaye ndo kwanza ameanza kukusanya fan base yake mpya na ingemsaidia. Mfano yule Chela, ngoma aliyofanya Chela na Diamond imemsaidia Diamond kwa kiasi fulani na Chela imemsaidia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo collab kama zile zina msaada kwa sababu wale mashabiki zao ndo kwanza wanaanza kuchangamka. Kwa Kwa hiyo bado ni mtu ambaye anafuatiliwa kwa kasi na spidi ya kufuatiliwa ni kubwa, nyimbo zake bado zinasikilizwa. Kwa hiyo kwa mtu kama yule kufanya naye collab inakusaidia na wewe kwenda zaidi. Collab ya Harmonize na Rude Boy, mimi naweza nikasema sio collab mbaya, lakini ile ni collab ya kama ukiangalia ukubwa wake ni East Africa. Rude Boy ni msanii mkubwa sana, ameshatengeneza historia kubwa sana. Lakini je, nani na nani wanamfuatilia Rude Boy? Nguvu ya Rude Boy ya ufuatiliwaji ikoje? Ni ndogo. That's why nasema kwangu mimi hii ni kolabo kubwa isiyokuwa na manufaa.
Kolabo kubwa?
Isiyokuwa na manufaa.
Kwa hiyo jamaa kama ameingia cha kike ama amejisumbua tu.
Of course tunaweza tukasema hajajisumbua, ameongeza kwenye idadi ya kolabo, CV ameongeza, lakini ni kolabo kubwa ambayo haiwezi kumpeleka yeye mbali zaidi. Ingawa wimbo ni mzuri, ameimba vizuri, Rude Boy kaimba vizuri na yeye mwenyewe Konde kaimba vizuri, lakini hii ni kolabo ambayo haiwezi kumfikisha mbali Konde.
Tunasema for the record, Harmonize ameweka rekodi yake kwamba alifanya kazi na mmoja aliyekuwa anaunda kundi la P Square, lakini kimanufaa 00 bomba.
There you are. Sasa hapo umezungumza lugha nzuri na umenisaidia. Kwa wale wenye vichwa maji vigumu kuelewa watakuwa wamenielewa.
Sio chuki zako tu mzee baba.
Chuki za nini? Mbona nimesema kwamba kwa upande mmoja amefanikiwa kwa sababu ametengeneza rekodi ya kufanya kazi na msanii mkubwa duniani, sio Afrika tu, duniani. Lakini in terms of mafanikio makubwa, mimi naweza nikakwambia ile Single Again remix ilikuwa kubwa kushinda hii. Kwa sababu gani? Kolabo yule Rude Boy ndo kwanza, yule Ruger ndo kwanza alikuwa ndo kwanza ni msanii ambaye anachipukia na anafuatiliwa. Kwa hiyo kolabo kama zile, I think Harmonize alitakiwa kwenda kumtafuta msanii ambaye bado unamuona ana yani ushawishi wake ni mkubwa kwa kiasi fulani.
Okay. Ukiangalia ile nyimbo na the way ambavyo mashairi na target Harmonize, au sio? Tukiangalia target hapa ndani Harmonize tayari soko la ndani tayari ameshalikamata.
Yes.
So hauwezi tena ukasema kwamba Harmonize anatafuta soko la East Africa. Na amefanya kazi na msanii wa Nigeria pale, Rude Boy. Je, content ya ile nyimbo, lyrics za ile nyimbo, bang ya ile nyimbo ni nyimbo ya kimataifa ama bado anaendelea kutuaminisha hapa ndani kwamba yeye ni msanii mkali? Amefanikiwa kutoka kimataifa, hata ile nyimbo ikipenya sasa, ikipata tobo ikipenya, ni nyimbo ya kimataifa ile?
Ule sio wimbo wa kimataifa. Nadhani hapa ndo yanapokuja makosa makubwa ya wasanii wengi sana. Wanajua wanashindwa namna ya kulisoma soko, na hii ndo mbinu ambayo Diamond anawagaragaza kila kukicha. Mfano kwangu mimi ukiniuliza kwa Konde, ile Me Too, ile ngoma yake ya Me Too, ile ndo ngoma ambayo alitakiwa kuimba na Rude Boy. Ile ndo ngoma ambayo angeimba na Rude Boy ingefika mbali. Lakini ngoma kama hii haiwezi kufika mbali kwa sababu ni local song. Local song hii haiwezi kufika mbali.
Okay.
Ngoma kama Me Too na ile nyingine alitoa, zile ngoma ambazo ameimba sana Kiingereza, hata melody zile ukizisikia unajua this is Nigeria song. At least zinaweza kufika kule.
Okay. Unafikiri wasanii wengine wanafeli wapi? Kwa sababu ukimwangalia Diamond kweli akimshirikisha msanii wa nje, unaona kabisa kwamba hapa jamaa alikuwa na target ya kwenda mbali. Lakini mbona wasanii wengine wanafanya kazi na wasanii wa nje, lakini unaona kabisa kama mbona soko lake bado anatafuta tu mashabiki wa Kariakoo, anatafuta bado mashabiki wa Magomeni. Unadhani wasanii wengine wanafeli wapi?
Uvivu kwanza wa kuwekeza pesa kwenye muziki wao.
Okay.
Ili umpate msanii ambaye amechangamka na anafanya vizuri inakukosti sana. Rude Boy ni msanii ambaye kwake saizi ni kama ni mstaafu tu. Kumpata sio kazi ngumu. Yaani kumpata Rude Boy, mtu hawezi kuambia anapata kazi wakati mgumu sana kumpata Rude Boy. Je, mtu anayemtafuta Davido Wizkid atakwambia nini? Kwa hiyo Rude Boy anapatikana kwa urahisi zaidi.
Okay.
Na ndio maana yani ni chipu watoto
Oh, mshikaji kapita kitonga.
kapita kitonga. Na ndio maana nyimbo unaona haijafika mbali.
Okay.
Yeah.
Au akujiandaa kwamba hii nyimbo naweza nikampelekea msanii fulani. Akapata tu tobo, kaangalia library kakuta ngoma hii hapa hii hapa.
Hakujiandaa, na ukitaka kujua kama hakujiandaa, ngoma anazo nyingi ambazo angeweza kumshirikisha Rude Boy zingeweza kufika mbali zaidi, lakini zile ngoma alikuwa tayari ameshazitoa.
Kwa hiyo unaona hapa ni maandalizi hafifu, ilitokea tu bila kufahamu, ngoma ikaja akaruka nayo na ikaenda hewani. Kwa hiyo nadhani hayo ni makosa ambayo wanamuziki wengi wa Tanzania ama East Africa wanaendelea kuyafanya. Ukimwacha Diamond Platnumz, Jux sasa hivi unamuona naye anajitahidi, anafanya vizuri, anacheza na nyakati. So I think kwa wasanii wengine wanatakiwa waongeze juhudi, lakini wasio wavivu wa kuwekeza fedha.
Oksa, hapa umezungumzia swala la kuwekeza fedha, maana ni swala la bajeti, au sio? Kwa A-list ya wasanii wetu pia tukimconclude hapa Harmonize, unafikiri kwamba pesa ni kweli hawana, tunawapa majina tu ambazo pesa hawana? Kwa sababu umesema kabisa kwamba hapa ameshirikisha msanii ambaye ni rahisi kupatikana. Umewataja wasanii ambao angefanya nao kazi ingekuwa ni vizuri zaidi kama Wizkid na Davido. Ni kwamba budget ni wavivu kuwekeza ama ni kweli pesa hawana?
Wasanii wetu tunawapa nafasi ambazo tunawapa thamani ambayo hawako nayo, na wao ndo wanajipa thamani ambayo hawako nayo. Kwa hiyo sasa wanafeli wanapohitaji kufanya vitu ambavyo vinafanana na wao, kwa sababu kiukweli ukiangalia Harmonize kolabo saizi ilibidi afanye kolabo na yule Chela, Ruger, Wizkid, Rema, Davido, Burna Boy, eh? At least umekosa kosa kidogo mtafuta hata Kiss Daniel, umekosa kosa kidogo mtafute hata huyu nani huyu nani
Au Rema mzee baba.
Rema, wote hao. Yani kuna wasanii ambao currently wanafanya vizuri. Hao ndio wasanii ambao wanaweza kumsogeza kwa msanii wa East Africa, wanaweza kumsogeza. Lakini kama wewe unatoka East Africa afu unatafuta msanii ambaye tayari hayupo kwenye market, manake is equal to zero.
Sasa hebu tupigilie mstari sasa hapa kiuchambuzi zaidi Mr. Pimbi, pasipo kuonesha chuki wala kumpendelea msanii. Hii ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha Rude Boy, au sio? Best Couple ni ngoma ya ndani ama ni international?
Ya ndani
Ya ndani.
ngoma East Africa tu.
Safi.